Nawili.
Wewe ugopi.
Eti vitoto vya 2000 vimepelekewa moto na mababu wa mwaka 1935.
Wewe uogopi.
Wewe Yanga nobody.
Ah. Wayo, dobe dobe.
Mbona furaha imetawala sana kwenu?
Yanga umesikia? Yanga inatupa raha mpaka ex wangu simtamani. Ndio timu ya mashujaa na kipiga kweli, sio utani. Kwani dimba la kati kuna mwamba anaitwa Aucho. Huyo kasikasi yawe. Wewe anakwambiaje? Tuseme kwanza kitendo amechotufanyia mashabiki wa Simba sio kizuri.
Sio kizuri na hatujakipenda, na kwenye mpira hairuhusiwi.
Sisi kuwafunga tumezoea.
Yaani sio kizuri, hatujakipenda na hairuhusiwi.
Tendo la kuona kapu la pointi 3 tunapita, napita na ndugu yangu Jeje hapa.
Wanatuvamia na kuanzisha fujo. Sio kweli. Sio kweli.
Tendo la kupita mimi na ndugu yangu Jeje hapa, wanatuona tunapita pale, wanaanza kumshika Jeje, anamchania shati, wanataka kunipiga ngumi.
Ushahidi wapo. Sio utani, ushahidi wapo.
Wakampiga Jessica Manji.
Wamekuchania shati. Mashabiki gani?
Mashabiki wa Simba, kundi la kapu la magoli na wenzake kina Madevu.
Kapu la magoli na wenzake. Baada ya kupita pale
Sasa sababu kubwa la kapu la magoli kukuchania nguo ni
Mzee, ilikuwa hamna sababu.
ilikuwa mna sababu.
Tulikuwa tunapita njia.
Tunapita njia tunatoka nje kama sisi unavyoona, unavyotuona tuna vibe.
Sijui umeelewa? Hiyo hapa hiyo, tulikuwa tunapita njia. Sio utani.
Tumekuja na vibe. Hivyo hivyo tuko na vibe letu.
Hebu tuone, hebu
Sio utani mzee.
Hii hapa, hii hapa.
Sio utani. Sio labda unataniwa.
Kapu la magoli
sasa
na madevu.
tunawaambia nini kapu la magoli kwa hili ambalo wamelifanya?
Sio mpira huo.
Yaani kitendo anachokifanya sio kizuri. Mpira sio adui. Mpira sio adui.
Kama shirikisho la mpira linaangalia hivyo vitu, basi wakemee.
Sisi tunakutana mashabiki wao.
Sasa hivi mpira umebadilika.
Sehemu nilikuwa tumekaa mimi, tulikuwa tumejaa mashabiki wa Yanga, lakini wana Simba walikuja pale, tumewakaribisha, tumeangalia nao mpira mpaka umeisha.
Sasa hivi mpira umebadilika sana.
Lakini tendo la dakika za jioni hizi kutoka, tunaongea kwanza, vitendo sio vizuri mjomba, tuvikemee. Mpira tutaongelea sana, wewe sio mchambuzi na wewe sio kocha unataka kupanga hicho kikosi unachotaka wewe.
Sawa, sawa, hilo limefika na naamini wenye mamlaka watalichukulia kiuzito kabisa. Young African leo mmeshinda. Simba Sports Club mmewaadhibu na kuwafunga. Unadhani kipi ambacho kimekuwa ni silaha kwenu? Mara 4 mfululizo mnawaadhibu.
Wale walikuwa na dharau, walipokuwa na dharau sisi tukawaahidi, tukaambia sasa hivi tunakuja na mpira mafuta, mpira pididi, nazi zimepanda bei, vilainishi kwa wingi, tutachapa dakika za jioni, tumeshachapa kwa sababu dharau zimezidi. Na ndio maana mmevotuona mashabiki wao wametuogopa kama pididi, wanataka kuturusha mawe mpaka tushika tuchatana. Kwani sasa hivi mashabiki wa Yanga tushakuwa kina pididi.
Bwana, sasa hivi shabiki wa Yanga popote anapopita basi wajue kabisa UPDD.
Tunaomba ulinzi. Pididi kapita.
Sijui umeelewa? Wajue kabisa UPDD kapita. Kwa sababu mpira sio vita. Bado narudia, mpira sio vita.
Mpira sio vita.
Mzee, zamani dabi ya Simba na Yanga, au mkuti mshabiki wa Simba anakaa kwa
Sisi tunahitaji tuone wote.
Ina maana Pididi ni mwanamke kwa wanaume wengine.
jukwaa la Yanga. Dabi la Simba na Yanga.
Kwa wanaume wengine.
Alipokuwa Simba umkuti Yanga, alipokuwa Yanga umkuti Simba.
Tunaongelea mpira mzee. Unaona habari ya Pididi, Pididi hahusiana nini na mpira?
Dabi uwanjani.
Lakini sasa hivi tunakutana pamoja na tunafurahi.
Sijui umeelewa? Lakini sasa hivi sio kweli.
Sisi tunafurahi tunapokutana pamoja.
Hatujapenda tabia yao.
Umeona kama hivi?
Poleni sana na hongereni kwa ushindi.
Umeona mimi nikikutana na huyu sehemu moja kwenye jukwaa, kwanza nafurahi, kuna vitu ambavyo nataka napiga naye story, tunafurahi furahi ndani ya jukwaa.
Asante.
Ila sasa unajua yaani umenikera kitu hichi kitu kimoja.
Inakuwa ndo moja ya burudani ya soka letu.
Kusema si Yanga, sisi washabiki wa Yanga ni Pididi. Unapozungumzia Pididi una maana gani kuzungumzia Pididi?
Nakwambia hivi, mtogope, tumepaka mafuta, mtogope, tumeteleza.
Toka kwenye swala la Pididi sasa sikiliza, sikiliza sasa, sikiliza.
Mimi Malinga
Hayo ni maneno ya watani, huwezi kuyazungumza kwa namna yote. Njoo tuweze kuzungumza mengineo mengi.